Njano na kijani zikiwa zinanawirisha picha hii, na ni mchezo ambao Yanga mabingwa watetezi dhidi ya Tabora United. Kuwepo Yanga walipo na wao wapo, lakini tazama timu zote mbili zinatoka kule ndani. Tabora United na Young Africans, timu zote mbili zinakutana katika mchezo huu. Goalkeeper nambari 1 amekutana na mikiki mikiki mingi katika NBC, lakini pia katika michuano hii ya vikosi ni kama ilivyo. 4-2 wanakwenda kucheza Yanga. Djigui Diarra, mabadiliko ya wachezaji wanne. Waamuzi katika mchezo huu ambao wana kazi kubwa ya kusimamia zile sheria. Kwa upande wa Tabora United, Nyukia wa Tabora John Nobo, kama kawaida Andy Bikoko pamoja na Pemba Kingu, walinzi wawili wakati. Mwamuzi Ali Mnyupe kutoka Morogoro kwenda kuanzisha zile dakika 45 za kipindi cha kwanza. Weka mpira moja nane kwa sana gongo kichwa, lakini kama Mzize mpira unakwenda nje. Kwenda kucheza ule mpira Clement Mzize. Walau katika dakika 10 hizi. Pressure ambayo imekuwa ni kubwa sana, nafasi tena. Anaukamata Djigui Diarra. Jaribu kucheza tena pembeni Kibwana Shomari katika njia tena Nzengeli Maxi pia anaweka tena mpira ndani Mudathir Mzize lakini anakamata. Alifanya kazi kubwa Maxi pia Nzengeli akaitambaliza ile. Ukaenda kugonga mpira pale Clement Mzize. Takunyanyuka katika benchi huku. Bado jaribu kucheza tena huko Kibwana Shomari, Stefan Azizi. Stefan anasujudu. Stefan Azizi anaamua mechi iwe namna gani. Unapokuwa na wachezaji nao namna hii wanaamua mechi. Stefan anaufungua mlango wa Tabora United. Aziz ki anaufungua mlango wa Tabora United. Jukwaa kuu na Yanga kama kawaida katika furaha. Anamfunga tena John Nobo. Stefan Azizi. Wakati shughuli inaenda kufanywa ile, Kibwana Shomari alimwekea Aziz ki akanyooka tu, akanyoosha bunduki ile. Mpira kwenda kuguswa na Andy Bikoko mlinzi wa kati, kwenda kumpoteza timing mlinda mlango John Nobo. Ibrahim Shehan. Shehan lakini mpira umekwenda nje. Maxi pia Nzengeli kaiweka tena alipo Kibwana Shomari, ukakross moja ndani huko. Cheza vizuri, unaondosha kwenye hatari. Kevin Kingu, Bakari Mwamnyeto, Stefan Azizi. Aziz ki. Ulinzi ni mkubwa mno, anatazama walipo wenzake kwa wapi. Bakari Nondo Mwamnyeto kaipeleka tu alipo mlinda mlango John Nobo. Dakika 45 za mwamuzi na za mchezo kwa ujumla. Ameingia ndani. Karibu sana Chamazi Complex. Tumani Nzia Jose ajaribu kucheza kule Shafi. Omar Ponda amekwenda nje. Kadi ya njano ya mapema sana kipindi cha pili. Kati anajaribu kucheza Shahani Ibrahim. Shafi Maulid alikwenda kucheza foul. Mumusa tayari amekushotea Jackson Mbombo. Tazama wakati mpira unatoka, mwamuzi Janet Balama tafsiri yake akasema ni offside. Mudathir Maxi pia Nzengeli jaribu kucheza tena Stefan, cheza John Nobo anaukamata tena John, wakati anakwenda kumaliza ule mpira Stefan Azizi ilipenyezwa na Maxi pia Nzengeli akanusuru yale ambayo alikuwa anaitwa mauzauza katika lango la Tabora United. John Nobo jaribu kupambana tena Stefan Azizi kaiweka katika njia tena huko Kibabage kwenda kuondosha Adi Bikoko, akawa kama haelewi nini ambacho amekifanya, lakini amefanya, amecheza vyema mno kuondosha kile ambacho pengine walikuwa wanakwenda kukalia hatari nyingine Tabora. Him Stefan jaribu kuiweka ndani tena, Mudathir kautoa nje mwenyewe. Pemba jaribu kucheza tena Aucho, Clement Mzize, Clement Mzize, Aucho, mpira unakwenda nje. Mlinzi wa kati Kutana na masaibu mengi, alikwenda nao ule mpira Clement Mzize kienda kumalizwa na Khalid Aucho, mpira umekwenda nje. Maliki kwa Stephane Aziz. Stefan anauchopa ule mpira, anakwenda Kenneth. Kea ule mpira aliuchopa Stephane Aziz. Uharaka ama ushapu kwa mchezaji umeonekana kwa Kenneth. Kidogo tu ule mpira umetoka pembezoni mwa lango la Tabora. Faridi Musa, Stephane Aziz katika njia tena, Joseph Gede. Gede wanakataa! Kenneth Musonda. Yes! Kinaonekana Jesse Matunda Simwambe. Mwamba huyu yuko hapa. Mwana Yanga kindaki ndaki kwa tazama Stefan aliwaambia sogeeni pale mbele. Akiwekewa Joseph Gede alienda kuicheza John Nobo. Akashindwa kuondoa ule mpira. Abdallah Salum Madirisha alikumbana na Kenneth Musonda wakati anafunga ule mpira, kama alikuwa katika, alishindwa kuzuia vyema, watu wakaondosha mguu na mpira wake ndani ya kamba. Bao la pili. Aziz ki shaka anakwenda kupumzika Stefan, ambao sasa Pacome Zouzoua, Pacome na Kevin Kingu Pemba fanya save za maana sana mpaka hivi sasa. John Nobo raha yake, wanakaribishwa wakiwa wanaendelea kukaribishwa Tabora, wanakaribishwa wakiwa wanaendelea kukaribishwa Tabora United. Alicheza ule mpira Najim Musa, akaenda kucheza na mkono Farid Musa Maliki. Masud Juma anamwambia mwamuzi, nimeona hata mimi huku nje, amecheza na mkono. Cheza mpira moja ndani sasa, anakaa vizuri huku Banza Kalumba kwenda kumebatiza mpira umekwenda nje. Shahani Ibrahim anaambia niachie mwanangu. Farid Musa Maliki na boli anakutana na Jackson Mbombo, anacheza foul Jackson Mbombo, kadi ya njano Jackson. Yanga sita wakicheza Tabora. Tazama alikwenda kucheza mbele ya Farid Musa Maliki. Pacome jaribu kuweka mpira moja mrefu huku, imekataa tena Joseph Gede. Gede anamwambia sisiki. Joseph Gede anapiga somersault, anamwambia ndio mimi Joseph Gede. Mashabiki wa Yanga na furaha zikiwa zinaendelea. Joseph Gede anafunga na Pacome akiwa anatabasamu. Joseph Gede makosa alifanya katika safu ya ulinzi. Andy Bikoko kama alikwenda kutoa assist tu kwa Joseph Gede katika kuondosha ule mpira akauweka ndani ya nyavu. John Nobo hakuuona ule mpira. Mabao 3-0, mabao matatu. Jackson Mbombo weka kona moja ndani, kuna gongwa kichwa, nafasi pengine Banza, mpira wake unakwenda nje. Tabora michezo 24 ambayo amecheza, wameshinda minne tu na kwenda sare 11 wakipoteza michezo 9. Wana alama zao 23. Bora umiliki wa kabumbu ni 67 kwa Yanga, 33 kwa Tabora. Anacheza vizuri sasa, nafasi kwao inacheza Athman sasa pale anakumbusha wakae wapi, Shwaboy kaweka tena Ibaka off target, alinyosha kweli kweli, alichangiwa na Shwaboy pamoja na kwamba alisafiri John Nobo, lakini mpira umekwenda nje. Ilikuwa ni miongoni mwa magoli mazuri kama ugeenda ndani ya kamba. Kaka mkuu Bakari Nondo Mwamnyeto anaanza tena na Pacome Zouzoua. Ali Mnyupe mwamuzi kutoka Morogoro katika mchezo huu anamaliza pambano full time. Yanga 3 Tabora United 0. Ulama Eid Salum nilikuwepo hapa hadi wakati mwingine, kwa heri.